Shout out kwa wana wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia SamMisago TV, na it's another beautiful day, na tumeamka na kihali fulani hivi cha hewa cha mvua mvua. Nafikiri unaweza kuona hali ya hewa na kuna kimvua mvua fulani, lakini hajatufanya sisi tuache kukuletea zile updates ambazo zinaendelea, lakini kikubwa ni kufunga mwaka 2019 kuingia mwaka 2020, na tunakuletea updates na zile exclusive kutokea kwa wasanii ambao tumefanya nao interview za mwishoni mwa mwaka huu hapa. Danzo alipiga story na Nay wa Mitego, alikutana kitaa fulani hivi cha Temeke na waliongea vitu vingi sana. Nay wa Mitego alifunguka vingi sana. Matukio yake ambayo anayapenda kwa mwaka 2019, vitu gani vinamchukiza, wasanii wake bora na vitu vingine vingi. Lakini kikubwa ambacho nimekuletea sasa hivi ni reaction ya Nay pia baada ya kuulizwa maswali mengi kumuhusu Diamond Platnumz. Hao ni washikaji ambao walikuwa na ushikaji kipindi cha muziki gani? Nakumbuka enzi zile pale, video itapita hapo chini tutaweza kuwaona. Walikuwa washikaji wakubwa sana na walikuwa pia wakifanya kazi kwa pamoja, lakini tunaona Nay wa Mitego kipindi cha hivi karibuni pia Diamond Platnumz, japokuwa sijawahi kusikia Diamond akiulizwa kuhusiana na Nay wa Mitego, lakini Nay wa Mitego amekuwa pia akikwepa kwepa sana kujibu kumuhusu Diamond Platnumz. Nini hasa kimesababisha pia ushikaji huu hapa kudhoofika na kuisha kabisa? Kwani unaweza kuona Nay wa Mitego reaction yake kidogo inakuwa sio nzuri maswali yanapokuwa mengi. Nafikiri ndugu yangu Danzo aliingia kwenye maneno maneno na Nay wa Mitego, uliangalia interview, Nay wa Mitego pia aliweza kufunguka kwamba hakupendezwa au hakupendezeshwa na Baba Tifa au maswali ya Diamond kujirudia sana kwenye interview yake. Lakini kingine ambacho ukijui kutoka kwa Nay wa Mitego ni kutaka Diamond Platnumz aulizwe pia yeye wa kwanza kuhusiana na ushikaji na yeye. Kwa hiyo hawa watu wawili wamekuwa wakikwepa kuzungumzia ushikaji wao, lakini nisiongee sana. Chukua time yako kumsikiza Nay wa Mitego kwa muda mchache sana kuhusiana na reaction yake au majibu yake kuhusiana na kuulizwa kuhusu Diamond Platnumz, mshikaji ambaye alikuwa na urafiki kitambo, lakini tunaona ushikaji umefifia na hawana ushikaji huo tena, wala Nay anakuwaga hayuko comfortable kumzungumzia Diamond Platnumz. Msikize Nay wa Mitego alafu nitarudi.
Haya, tunakuja sasa swali la tatu. Umeionaje interview yangu? Swali gani haujalipenda na maswali gani pia umelipenda sana?
Nimependa confidence yako, umeniuliza maswali mengine ambayo maybe wengine tukifanyaga interview wanakuwa na uoga kidogo kuuliza. Yeah. Kuna swali moja labda sijalipenda. Limejirudia sana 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 sana. Yeah, sure. Limejirudia sana. Sijajua ni kwa nini. Nadhani vingine vyote vimeenda fresh. Yeah.
Si hivyo tu, lakini pia majibu ya Nay wa Mitego kumuhusu Diamond Platnumz, yani Nay wa Mitego anapoulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz hayawi straight. Yani hasemi moja kwa moja kwamba, je, Baba Tifa ni mtu ambaye wanawasiliana kama zile kupigana simu na nini, mbali na kugoma kumzungumzia kwenye interview, lakini pia ushikaji, urafiki, bado ni washikaji ambao wanawasiliana, bado ni washikaji ambao wanachekiana pia kukosoana kwenye track kama ambavyo amekuwa akifanya mara ya kwanza kipindi fulani hivi. Chukua time yako pia kumsikiza Nay wa Mitego kuhusiana na ushikaji wake umefikia wapi na Diamond Platnumz hivi sasa.
Za maswali ambayo nilikuwa nataka nikuulize. Lakini na maswali mawili au matatu ya mwisho. La kwanza, kila nikimtaja Diamond una smile. Naona that smile kama hivyo yani. Kwa nini una connection naye bado unawasiliana naye?
Ngoja nimwambie kitu kimoja watu.
Tuchane, tuweke ukweli.
Hiki unachoniuliza kamuulize yeye.
That's obvious, nitakuwa kwenye show yake ya Kigoma.
Yes. Ukisahau utakuwa ni mmoja kati ya watu wapuuzi kabisa. Nakwambia.
Sema nataka nipate majibu ya watu wote wawili.
No.
Yako wewe na
Anza kule afu rudi kwangu.
kweli. Mbili.
Asante sana kwa time yako kubwa sana kuweza kuchill, kurelax na mimi Philbert Kaheta, Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya updates. Lakini pia asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia SamMisago TV, Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Tuko mwishoni mwishoni mwa mwaka 2019, tunaelekea mwaka 2020, na tulikwambia jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuletea yale matukio au zile story za mwishoni mwishoni mwa mwaka kuhusiana na wasanii, matukio wanayoyapenda, wasanii wanaowakubali, nyimbo zilizofanya poa kwa upande wao na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni time fupi ya Nay wa Mitego, alipiga story nyingi sana Danzo, lakini tulikuwa tunakuletea reaction yake baada ya kuulizwa kuhusiana na Diamond na ushikaji wao pia umesanuka vingi sana. Endelea kufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Tunahakikisha kwamba upitwi na tukio lolote, lakini tuachie comment yako pia kwa mwaka huu 2019 wote umeuonaje? Tumefanya vipi kazi zetu? Tupunguze nini, tuongeze nini?
Kwa ajili yako pia mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia pia.